Manake ukisikiliza hotuba nyingi, angalau mimi nilipokuwa na utulivu hapa Zanzibar, hotuba nyingi wanawake mashetani, wanawake wanafanya hivi, wanawake wanafanya hivi. Lakini kuna mengi hapa ya kusemwa. Watu wanakunywa mapombe ovyo, hawaambiwi. Watu hawatunzi nyumba zao, hawaambiwi. Watu hawatupi raha majumbani tukastarehe, hawaambiwi. Takbir, takbir!
Ya mama bwana.
Kaupiga wingi kweli kweli.
Mama ujue kitu nampenda mama. Mama wanawake huwa hawapendani.
Mm.
Ila mama anawapenda sana wanawake wenzake.
Wewe ndo umesema. Wewe ndo umesema hatupendani.
Ndiyo bwana, hata wenyewe wao wanazungumza.
Wa kwako.
Kuna vitu wanawake wenyewe wanazungumza jinsi gani wanaume wanavyopendana. Wanawake wengi hawapendani, ila mama anawapenda sana wanawake wenzake. Cases nyingi sana ambazo na mifano mingi sana ambayo mimi nakwambia ambayo mimi naijua kuhusu mama.
Katutetea kweli hapo.
Unaona hata hapo amekuja amewabeba.
Eh.
Kiukweli mashe mara kibao sana unaona wanasuta, wanawasuta kabisa wanaume.
Mm, mm, mm.
Sijaona kama wanawasema sana wanawake.
Wanawake pia wanasema
Kidogo sana, kidogo sana.
unaendaga au kwa sababu leo umevaa kanzu
Kuliko ambavyo tunasemwa sisi. Na hiyo ilikuwa makusudi tu.
ya ubwabwa.
Lakini mama alichosema kusema kweli,
Mm, mm.
sio asilimia kubwa.
Wewe unaambiwa nyumbani hamna chakula unasema inshallah.
Sasa hiyo inatokana na kuna culture ya baadhi ya maeneo.
Mm.
Nadhani mwanamke anafanya sana kazi kuliko mwanaume. Inawezekana vile vile ni culture ambayo mama ametoka. Lakini mfano huu huwezi kuutoa.
Mm.
Oscar, kwenu vipi kwanza? Maana haya ni maongezi.
Kwa Oscar hawachezi bao.
Kwa tamaduni ya kwenu kule, mwanaume anatoka anacheza bao, mwanamke anauza vitu.
Hawachezi bao kwa Oscar.
Unajua kwa Unyamwezini baba ndiye
Ukisema Unyamwezini hapo unachanganya, alafu sipendi mtu anatoka Tabora ujiite Unyamwezini.
Unyamwezi wa Tabora.
Unyamwezini Marekani bwana.
sasa Unyamwezi ndio sisi.
Sasa utaki ndio unyamwezi huo.
Hii huwezi kuibadilisha hii.
Lakini Unyamwezini Marekani bwana, kwa kina 50 Cent.
No, sisi tamaduni ya kwetu kwa kiasi kikubwa sana mama yuko pale, hilo la mwisho ambalo alilizungumza Mheshimiwa Rais, kutoa burudani.
Mm. Hey.
Yeah.
Mhm.
Unanielewa? Kwa hiyo baba anatangulia kwenye kulidi familia na mama anaandaliwa kwenda kuwa mama wa nyumbani, kuweza kulea familia, kulea watoto, kulea mume kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Edo, umewahi kuwa kwenye mahusiano na firstborn? Umewahi? Okay, wewe unajua hiyo siri. Hakuna kitu kizuri kama kuoa, kama umebarikiwa kumuoa firstborn au umewahi kuwa kwenye mahusiano na firstborn. Unajua hawa wadada wanavyo behave. Yaani ndani wewe anakuona kama mwanae wa kwanza.
Wala kwanza.
Hey.
Kwa hiyo yeye anakutekea wewe yani.
Uhendo.
Ukiwa na mwanamke ambaye kwao ni firstborn,
Mm.
Una enjoy.
hilo jembe.
Vipi mwanaume akiwa first born?
Sasa huyu ana majukumu ya kulea wadogo zake, kulea mama, yani kusimamia shangazi huko.
Umeona sasa?
Sisi watoto wa kiume, ukibahatika kumpata firstborn, umeoa jembe. Ukimpata firstborn, oa ni mali. Yule anakutunza, utafikiri wewe ndio mtoto wake wa kwanza.
Asante.
Yaani ukikohoa kidogo kaamka na kupiga piga mgongoni.
Pole baby.
Pole pole mpenzi.
Lakini mama kuna culture alikuwa anazungumzia. Tanzania ni kubwa sana, miongoni mwa nchi kubwa sana Dela huko Afrika.
Mm-mm.
Kuna sehemu ambazo wanaume ni wavivu, hawafanyi kazi.
Kama wapi?
Maeneo kadhaa kadhaa. Alafu kuna sehemu ambazo
Pwani vipi? Maana unaona unazunguka. Pwani vipi?
Pwani kuna hiyo bao sana nini, bao kuanzia asubuhi nini nini nini, nani anajishughulisha na shughuli mbalimbali.
Wacheza bao ya he. Karata. Eh.
Kwa hiyo mama inawezekana kuna experience anayo, lakini sio Tanzania nzima.
Mm. Of course.
Kuna maeneo ambayo mke unakaa ndani, mwanaume anaenda anatoka jasho. Umwambie Mkuria hivyo kweli kwamba acheze bao asubuhi alafu mwanamke ndio akanani, alafu mwanamke awe on top.
Atakupiga makofi. Mm. Wakuria kote bajembe, mwanamke jembe, mwanaume jembe.
Sema Edo, kuna kitu kimoja, I'm sorry. Kuna kitu kimoja amekizungumza Mheshimiwa Rais. Ukifanya observation, kuna ukweli mkubwa sana unauona. Yaani wakati sisi tunakuwa kwenye ile mgawanyo wa majukumu, unayajua kabisa haya majukumu ya baba.
Ya baba ndio.
Mm.
Kwa hiyo na mtoto wa kiume unapitishwa kwenye njia, yani kaa chanje kuni kafanye hivi, baba ndio Provider, ndio anaye provide kwa ajili ya familia. Lakini ni kama na hii nayo inageuka. Yaani sasa hivi tunazalisha wanaume wengi ambao wanachukua role ya mwanamke yule wa zamani. Unanielewa? Yaani siku hizi wanawake wengi ndio wamekuwa wazalishaji wakubwa kwenye familia, na baba anakuja hapa hapo.
Yeah.
Umemsikia Mheshimiwa Rais anazungumza.
Yeah.
Unakuja mchana unataka kuja kula, unataka uchukue pesa, yani unakuta kwenye pochi ya mke wako kwa nilikuwa nashika shika tu hapa kidogo, umekuta unachomoa teni.
We.
Uende ukaenjoy weekend yani.
Alafu kuna vijana wangu nawafahamu Mario.
Wanaume wengi baadhi, hasa kwenye hiki kizazi kipya hiki, kuna namna wanaume unapotea.
Wanaondoka kwenye nafasi zao.
Yaani wanaume wanapoteza wanaume. Ndio msingi huo. Mwanaume majukumu.
Mwanaume unalelewaje?
Naam.
Si asubuhi niamke nimpe mwanaume wangu hela. Jamani, Edo.
Asante baby.
Nimeachishwa kazi.
Thank you so much love.
Leo Oscar weekend 100,000 hii hapa, nenda ka enjoy weekend.
Nimeachishwa kazi.
Utabarikiwa wewe.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.